Na mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize Konde Boy ametoka kuperform nchini Kenya, ameperform Uganda tokea Disemba ile, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Konde Boy aliperform Uganda, then baada ya kuperform Uganda ni kwamba akaja akaperform Kenya mnamo tarehe 1. Umeona, moja kati ya shows ambazo zimesababisha Harmonize ameshindwa kwenda kuperform Mtwara. Kama unavyokumbuka ni kwamba katika ratiba za Harmonize ni kwamba kulikuwa kuna ratiba ya yeye kwenda kuperform Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize huwaga na hiyo tendency ya kila mwisho wa mwaka lazima ataenda kuperform Nangwanda Sijaona kwa lengo moja tu, kama vile kurudisha fadhila sehemu ambayo yeye ametokea. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ametokea Mtwara na huwaga anarudi Mtwara katika uwanja huo wa Nangwanda kwenda kuperform kila mwishoni mwa mwaka kwa ajili ya kutoa shukurani kwa mashabiki zake wa nyumbani. Umeona eh? Na huwaga akienda bwana, huwaga aendi tu kuperform na kurudi, hapana. Ni kwamba huwaga akienda lazima aende akatoe misaada katika baadhi ya sekta mbalimbali zenye uhitaji kama vile kwa sehemu ya kwa wazee, watoto yatima, sekta za elimu na afya. Umeona, ni kitu ambacho Harmonize huwaga anafanya almost kila mwaka, lakini kwa mwaka huu hapa 2024 kwenda 2025 Harmonize ameshindwa kwenda kuperform kule Nangwanda, na sababu kubwa ni kwamba ratiba zilikuwa ziko very hectic, yani mambo yalikuwa yamepandana, mambo yalikuwa ni mengi, jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba Konde Boy bwana alishindwa kumanage kubalance ratiba zake kwa ajili ya kupata nafasi pia kwenda kuperform huko Mtwara, kwa sababu unakumbuka kwamba tarehe 29 na 30 nadhani alikuwa na show Uganda, and then tarehe 1 alikuwa na show Kenya. Sasa tarehe 1 hiyo hiyo tena alitakiwa perform, ndo ilikuwa imepangwa tarehe 1 2 ya perform Nangwanda Sijaona kule Mtwara, lakini sasa kutokana na issue ambayo imemfanya ashindwe kwenda ni kwa sababu ya usafiri, imeshindikana kupata private jet ya kutoka Kenya Mombasa kutoka Kenya moja kwa moja mpaka kule Mtwara. Umeona? Kwa hiyo ikabidi atumie usafiri wa kawaida wa ndege public, ambapo kwa upande wa public transport ya ndege ilitakiwa aweze akanyoosha moja kwa moja Mtwara, lazima atoke Kenya afike kwanza Dar es Salaam, then kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara ndio apande tena afanye tena safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, ambapo kwa mujibu wa calculation zake zilikuwa zinaonyesha kwamba isingewezekana. Kwa hiyo angefika Mtwara usiku saa 3. Kwa hiyo ile michakato ya kwenda kutoa misaada na nini kabla ya show ingeshindikana, lakini pia kama ungetokea hitilafu yoyote ile barabarani, ina maana kwamba show ingekuwa kila kitu kingekuwa kimefanyika maandalizi, lakini asinge perform ambapo wadau wasingemuelewa. Umeona? Kwa hiyo ikabidi ai postpone na akasema kwamba atatangaza tena tarehe nyingine ambayo ataenda kuperform huko Mtwara. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini kuhusiana na show ambazo amezifanya Uganda na Kenya, bwana, ni moja kati ya show kali sana. Yaani watu walikuwa ni wengi, performance ilikuwa ni kali, nyimbo zote ambazo Harmonize alikuwa anaziimba ni kwamba mashabiki walikuwa wanaziimba naye, yani mwanzo mpaka mwisho, ikiwemo ngoma ya Single Again imeonyesha wazi kabisa ni moja kati ya track ambazo Wakenya wengi sana wanaipenda. Umeona eh? Kwa hiyo hilo pia limejidhihirisha wakati Harmonize anaimba Single Again on stage. Umeona eh? Lakini pia ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho tumekiona bwana katika issue hii ni kwamba kama unavyoelewa kwamba katika kila jambo positive lazima kuna vitu negative, lazima pia vitaibuka, na moja kati ya vitu negative ambavyo vimeibuka bwana ni kwamba wadau walikuwa wanazungumza kuhusiana na jukwaa ambalo Harmonize ameenda kuperform kwamba ni jukwaa la mbao. Umeona bwana, ukitazama shows ambazo Harmonize alikuwa anazifanya katika nchi hizo, majukwaa kidogo hayakuwa na quality ile ambayo watu wameshaizoea, yalikuwa ni majukwaa ya mbao. Umeona, kwa hiyo wadau bwana wameona kama vile ni vitu loko sana, yani Harmonize ana perform sehemu loko, jukwaa la mbao, inakuwaje ana perform sehemu kama hizo? Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakicriticize, maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni kwamba Harmonize ana perform kwenye majukwaa ya mbao na vitu vingine kama hivyo. Sasa ABIKubanga akiwa kama moja kati ya wadau ambao ni mashabiki wa Harmonize kindakindaki, ABIKubanga bwana amekuja kulizungumzia swala hilo kuhusiana na issue ya Harmonize kuperform huko Kenya katika jukwaa ambalo ni la mbao. Sio jambo la ajabu sana, lakini unaelewa kabisa kwamba wabongo bwana sometime huwaga vitu kama hivyo hawaviachagi vipite, lazima watavipigia kelele. Kwa hiyo kuna watu hawajapenda kwamba Harmonize ameperform katika jukwaa la mbao, imeonekana kama vile ni anagaragaza brand, yani imekuwaje na perform sehemu kama hiyo very local na nini. Kwa hiyo ABIKubanga amekuja kufafanua zaidi kuhusiana na issue hiyo ya Harmonize kuperform katika jukwaa la mbao huko Kenya. Hebu msikilize hapa ABIKUBANGA akizungumza.
Andaa show. Kuna watu wanaandaa show, wanatengeneza jukwaa kubwa, taa nyingi, setup fulani vya kibabe, wasanii wanashuka na helikopta, yani mikwala ya kutosha, alafu hamna watu. Jana Konde Boy kafanya show kwenye jukwaa la mbao na watu ni nyomi, hakuna pa kutema mate, kila mtu anataka amguse Konde Boy. Ndio unajua mtu wakati wake ukifika umefika tu, hata ukifanya show chini ya mwembe watu watajaa. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na issue ya watu kumsema HARMONIZE kwamba ameperform katika jukwaa la mbao. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya ABIKUBANGA kuzungumza hilo. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba kweli kabisa kaka, jana Konde bwana, jana Konde ameua sana ndani ya hometown Kisii huko Kenya na alipewa 10 million ya Kenya. E bwana, kijana ametisha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu kwamba bwana, show ya bure tofauti kabisa na ya kiingilio. Konde anafanya show za bure huko Mtwara, wamemkataa. Kakimbilia Kenya kutia huruma. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba ulichokizungumza ABIKUBANGA ni kweli kabisa. Kuna mtu anasema kwamba bwana, rafiki mafungu saba, anasema kwamba riziki mafungu saba, endelea kupambana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba da, bwana, ila brother bwana ana vituko. Kuna mtu anasema kwamba sasa asojua kama Konde siku hizi anapiga show za chaka tu chaka, kiingilio jero ni nani? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, show ya bure bwana, yeah, hapo hamna kitu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba jamaa bwana hamna kitu kabisa, sio bure. Kwa mtu anasema bwana, sasa akimrudia malaika wewe unalia, basi si umpe wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba huyu jamaa anajitekenya mwenyewe alafu anajicheka mwenyewe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kwani huyu anashindana na nani? Kuna mtu ameuliza. Kuna mtu kwamba bwana, ukweli unauma, lakini ndio hivyo tena, itabidi mjikaze. Kuna mtu kwamba bwana, utakuwa unajifungua leba wewe, maana sio kwa uchungu huo uliokuwa nao. Kwa mtu mwingine anasema bwana, vipi huko kwenye platform za kuuza nyimbo, mbona mwenetu hatumuoni? Shida ni nini? Mbona anapoteza mashabiki kila kukicha? Mzee, tunamuona Mondi, Zuchu, Marioo, Jay Melody, shida ni nini? HARMONIZE anazidi kushuka. Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba Konde anaonekana eti anashuka katika platform za kuuza nyimbo huko Boomplay, Spotify, Audiomack, YouTube. Anashuka watu wanasema. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hey, bwana huyo bado tu anajiita, anataka kujishindanisha. Mbona sisi tumeisha sahau kabisa muda tu, kila Mtanzania anajua. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.